Kuna tofauti wa bei za mafuta, na niseme tu kwamba huo tofauti ni unatokana na sera ambazo nchi imejiwekea. Kwa hiyo pia nitumie nafasi hii pia kumpongeza Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa sera nzuri ambazo ameziweka katika sekta hii ya nishati ikiwemo masuala ya petroli, kiasi kwamba ukifanya ulinganisho wa bei na nchi jirani, nafikiri Tanzania ndio ambayo bei za mafuta ziko chini. Kwa hiyo sio kwa bahati mbaya, ni swala ni uongozi na swala la mikakati ambayo serikali imejiwekea kwamba tunafahamu kwamba masuala ya mafuta ni uchumi. Kwa hiyo kama tutaweza kumanage swala la mafuta kwamba bei ziwe kwenye mazingira ambayo sio makubwa sana, basi hata mfumuko wa bei utakuwa uko chini na pia maisha ya Watanzania yatakuwa ni ahueni. Ukifanya tathmini hata ya mfumuko wa bei kati ya nchi yetu na nchi zingine unakuta kwamba kuna tofauti mkubwa sana. Swala la kuvuka watu walioko boda kuvuka kuja kuchukua mafuta Tanzania, niseme tu kwamba ndio mahusiano na ndio mahusiano yenyewe mazuri, kwa sababu kama jirani kwake kunaungua, akiona kwamba kuna maji karibu na wewe anaweza kachota kazima moto. Nafikiri uungwana unasema kwamba tusimzuie mradi tu taratibu zote zinafuatwa katika mambo yale ya mpakani. Tunavyokutana kwenye vikao tunaambizana, watauliza Tanzania, kwa nini nyinyi mnaonekana bei zenu ziko chini? Tutawaambia kwamba sisi ziko chini, moja, tuna mifumo madhubuti ya uagizaji mafuta. Tuna mfumo ambao tunaita bulk procurement system ambao tunaagiza mafuta kwa pamoja, kwa hiyo tunafaidika na kitu ambacho kiutaalamu kinaitwa economies of scale. Lakini pia ni swala la kodi ambazo zinawekwa kwamba serikali imefanya maamuzi ya makusudi kabisa kwamba mafuta yasiweke kodi kubwa ili bei zisiende juu zaidi. Nchi zingine unaweza kukuta kwamba kodi kwenye mafuta ni asilimia 40, lakini sisi tunakuta kwamba zipo kati ya 25 hadi 30. Kwa yote haya yanasababisha kufanya ni kuwepo na uahueni. Kwa kwenye vikao hivi ambavyo tunakaa tunaulizana kwamba nyie kwa nini kodi ziko juu sana au nyie kwa nini ziko chini sana. Tunaelezana kwamba kila mmoja ana mkakati wa kulinda nyumba yake isiungue. Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba tu harmonize kwa sababu labda Kenya labda wameweka kodi ya asilimia 40 na sisi tukimbizane kwenda kuongeza bei za mafuta. Tunafahamu maisha halisi ya watu wetu hapa Tanzania. Utekelezaji wa mradi kutoka Hoima Uganda mpaka Tanga Tanzania unaendelea. Nafikiri wale ambao wanafuatilia kwenye baadhi ya senta tunaona kuna shughuli zinazoendelea. Wanaendelea kujenga makambi kwa ajili ya kuanza ujenzi na kutengeneza barabara kwa ajili ya kwanza kufanya utekelezaji. Na utakuwa unakumbuka mwezi Februari tulitoa kibali cha kwanza utekelezaji wa mradi, kwanza ujenzi. Kwa hiyo kinachosubiriwa sasa ni kukamilisha mambo ya ununuzi wa contractors ili hizi shughuli zianze kutekelezeka. Na nafikiri ukipata muda ukitembea Tanga watakupa habari kwamba tumefika wapi, kwa sababu wale wenyeji wa maeneo ya Tanga ambapo bomba itapita tayari wameshaanza kuona harufu ya manufaa ya uwepo wa hili bomba. Nashukuru. Madhumuni ya kichombo ni kuweka uwiano wa masuala ya udhibiti kisheria, kikanuni wa kikanda ili kuchochea uwekezaji katika sekta za nishati, na mwisho wa yote ni kwa ajili ya kuimarisha ustawi wa jamii. Na kwa mwaka huu mpaka leo Tanzania ndio ilikuwa ni mwenyekiti wa chombo hiki ambacho kinaitwa EREA, na Profesa Mark Mwandosya ndiye ambaye alikuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa chombo hiki. Katika kipindi hiki ambacho Tanzania ilikuwa ni mwenyekiti wa chombo hiki, tumeweza kufanikiwa katika mambo kimsingi mambo matatu. Moja ni kukamilisha swala la usajili wa chombo kinachoitwa EREA kupitia mamlaka zetu za Tanzania, ambapo kimesajiliwa kwa ukamilifu na kitaanza sasa kutekeleza majukumu yake kwa mujibu wa sheria. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye amewezesha kutoa ardhi kwa ajili ya kujenga ofisi za kudumu ya umoja huu wa mamlaka za udhibiti Afrika Mashariki. Ametoa ekari kama 5 kwa ajili ya kujenga ofisi pamoja na chuo ambacho kitakuwa kinatoa mafunzo kwa wadhibiti katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Lakini kitu cha tatu ambacho tumefanikiwa katika kipindi chetu cha uongozi kama wenyekiti Ni kuwezesha kuanza kwa Center of Excellence kuanza kutoa mafunzo ya kiudhibiti. Tunatoa mafunzo kutoka kwa watu kutoka maeneo mbalimbali, ikiwemo pia wataalamu kutoka Tanzania.